Habari ya mjini inayotingisha uchumi wa dunia kwa sasa ni hatua ya Iran kutangaza kuwa haiwezi kufungua mlango wa bahari wa Hormuz, Strait of Hormuz. Licha ya kuwepo kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, Iran imesema haiwezekani kufungua njia hiyo muhimu kwa sababu ya kile wanachokiita ukiukwaji wa makubaliano unaofanywa na Marekani na Israel. Hii ina maana gani kwetu sisi? Msemaji wa bunge la Iran, Mohamed Bagher Ghalibaf, ameweka wazi kuwa Marekani inaendeleza kuzuia meli za Iran, naval blockade, jambo ambalo ni kinyume na ceasefire. Iran inasema haiwezi kuachia njia hiyo ambayo asilimia 20 ya mafuta ya dunia hupita, wakati wao wenyewe wamefungiwa milango ya biashara. Hali imekuwa mbaya zaidi baada ya jeshi la mapinduzi la Iran IRGC kuzikamata meli mbili za mizigo na kuishambulia ya tatu ndani ya saa 24 zilizopita. Hali hii imesababisha taharuki kubwa sokoni. Bei ya mafuta ghafi tayari imepanda na kuvuka dola 100 kwa pipa, jambo ambalo linaenda kusababisha kupanda kwa bei ya nishati na bidhaa duniani kote, ikiwemo hapa nyumbani kwetu Tanzania. Rais Donald Trump amerefusha muda wa kusitisha mapigano, lakini amegoma kuondoa vizuizi vya kiuchumi dhidi ya Iran, jambo ambalo limefanya mazungumzo ya amani nchini Pakistan kukwama. Je, dunia inaelekea kwenye mgogoro mwingine mkubwa wa kiuchumi? Na je, diplomasia itashinda au milio ya mabomu itarudi tena? Dondosha komenti yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share na notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time.